Ya Afya imetoa tangazo kuwa mikahawa na baa imeruhusiwa kufanya kazi hadi saa 5 usiku katika juhudi za kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Vilevile, wizara hiyo pia imetangaza itatoa mikakati kabambe kuhusiana na usafiri wa umma wa usiku. Irene Mwangi ametuandalia taarifa hiyo.
The Mashujaa Day celebrations in Kirinyaga County, His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta made various pronouncements with regard to the COVID-19 situation in the country.
Kufuatia tangazo la Rais Uhuru Kenyatta la kufungua uchumi, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe leo ametoa habari kuwa baa nchini na mikahawa zimeruhusiwa tu kufanya kazi hadi saa 5 usiku.
With the removal, we are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities. Protocols on hand washing, social distancing, sanitizing, however, remain in force.
Mutahi Kagwe amesema kuwa pamoja na maendeleo makubwa yaliyosajiliwa katika kudhibiti korona, sasa ni wakati wa kukubali mtazamo wa kuishi hadi kuzoea na korona. Ameongeza pia kwamba janga la korona limeathiri nguvu ya Afrika Mashariki, hasa katika sekta muhimu ya utalii na kusababisha kupoteza mamia ya maelfu ya ajira. Aliongeza pia kuwa Rais Kenyatta alitenga shilingi bilioni 2.5 za kusaidia kuinua uchumi huku nchini. Huku hayo yakijiri, wahudumu wa matatu wamerejea safari za usiku kuanzia leo Alhamisi baada ya Rais Kenyatta kuondoa kafyu na agizo lake kuanza kutekelezwa mara baada ya hotuba aliyoitoa kwenye sherehe za Mashujaa katika uwanja wa Waguru, kaunti ya Kirinyaga hapo jana. Mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu MOA, Simon Kemutai, alisema kuwa baadhi ya wahudumu wa magari watahitaji kuanza kuwajulisha wateja wao kwamba wamerejea safari za usiku. Safari za usiku zitaanza leo kwa sababu ya kutoa matangazo kwa wateja kuwa wahudumu wa usafiri wa umma wanatoa huduma za usiku. Hata hivyo, mwenyekiti huyo amesema kwamba wamefurahia sana hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu, kwani itawezesha kufidia hasara ambayo wamekuwa wakipitia tangu marufuku ya safari za usiku kuwekwa mwezi Machi mwaka jana. Kulingana na Kimutai, hatua hii inanuia kupunguza ghadhabu kufuatia kuongezewa kwa bei ya mafuta. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, taarifa yake Irene.